Cha sheria msajili wa hazina sura namba 370 na marekebisho yake, ofisi yangu inayo mamlaka kusimamia bodi za taasisi na mashirika ya umma. Hivyo tuna wajibu wa kuhakikisha bodi na viongozi wa taasisi wanaelewa wajibu wao ipasavyo. Katika semina ya leo kutakuwa na mada mbalimbali ikiwemo wajibu na majukumu ya bodi, utawala bora na usimamizi wa fedha, na sheria na kanuni za ununuzi wa umma. Ni matumaini yangu kuwa semina hii itaongeza na kuboresha uelewa wenu juu ya usimamizi wa taasisi, usimamizi kwa sababu tuna wenyeviti wa bodi na wajumbe, lakini katika utendaji kwa wale watendaji wakuu. Lengo kubwa tunatarajia kwamba kuwe baada ya mafunzo haya na semina hii, tunategemea kwamba kuwe na tija na ufanisi katika usimamizi wetu na utendaji wetu pindi tukishaondoka hapa. Aidha, ni vizuri mtambue kuwa bodi za wakurugenzi ni vyombo muhimu juu ya usimamizi wa utendaji wa taasisi na mashirika ya umma. Bodi ina wajibu wa kusimamia management za taasisi husika katika utekelezaji wa majukumu yake. Hivyo, mafanikio ya taasisi za umma na mashirika yanatarajia kwa kiasi kikubwa na utendaji uliotukuka wa bodi zinazosimamia. Kwa hiyo, mwenyekiti na bodi, kama hamtakuwa makini, weledi katika usimamizi, mara nyingi inapelekea mashirika mengi kulegalega. Kwa hiyo nyinyi mlioteuliwa tunatarajia mtatusaidia. Kwa hiyo mjue kuwa mnao wajibu wa kufahamu kuwa majukumu yenu ya msingi katika kama yalivyoainishwa kwenye kifungu cha 8 cha sheria ya mashirika ya umma namba 2 ya mwaka 1992. Kwa hiyo mkitoka hapa mnaweza kuangalia ile sheria kwa wale ambao hawajaiona ile sheria ya mashirika ya umma namba 2 ya 1992 ili kujua majukumu yenu ni yapi. Lakini sheria ambazo zimeanzisha taasisi ambazo mnaenda kuzisimamia ama mnaenda kuziongoza pia zimeweza kuainisha wazi nini unatakiwa ukifanye na mipaka yako ni ipi. Kwa hiyo ni vizuri tukasimamia. Ndugu wenyeviti, wajumbe na watendaji, kupitia mkutano huu napenda kutoa wito kwa bodi za wakurugenzi kuzingatia yafuatayo katika utekelezaji wa majukumu yenu na kuimarisha utendaji na usimamizi wa taasisi za mashirika ya umma. Moja, kuhakikisha kuwa bodi zinakuwa makini, wabunifu na kufanya maamuzi sahihi na kwa wakati. Narudia, bodi zinatakiwa kuwa makini, wabunifu na mtafanya maamuzi sahihi na kwa wakati. Kwa mfano, tunatarajia kabla haujaenda kwenye kikao umepata makabrasha wiki mbili kabla. Kumekuwa na utaratibu kwa baadhi ya watendaji wakuu kuchelewesha makabrasha, anakuletea saa 2 usiku, kesho iko bodi, mtaenda kufanya maamuzi ya aina gani? Kwa hiyo ni vizuri kwa bodi na mwenyekiti kupata taarifa na nyaraka wiki mbili kabla, na msome, mzielewe, mnayo dhima ya kusimamia na kufanya maamuzi wakati umechambua na kujiridhisha vitu ambavyo watendaji wanavileta kwenu. Kukataa mialiko ya kazi za kiutendaji. Nakuta mtendaji mkuu anaita kwenye baraza la wafanyakazi. Sasa bodi na wenyeviti mnaenda pale kufanya nini? Kwa hiyo lazima ujue, unless kama kuna ajenda mahususi. Otherwise kuna maeneo ambayo mwachie mtendaji afanye, achambue, akuletee, alete kwenye board, Kwa ajili ya maamuzi. Hiyo inasaidia sana kuondoa migongano isiyokuwa na tija. Wakati mwingine kwa wenyeviti wa bodi, hatuzungumzi nyinyi, lakini kwa sababu wapya wenu tutazungumza na hili. Wengine wanaenda wanaomba ofisi kwenye ofisi zile za shirika. Sasa tumewateua na mamlaka zimewateua sio kuwa wenyeviti watendaji. Ninarudia, sio wenyeviti watendaji, kwa maana kwamba utalisimamia shirika na mtatakiwa mzisimamie kwa mujibu wa sheria, lakini hatutarajii na wewe ukawa na ofisi huko ndani. Unaweza kuwa na ofisi kwa sababu occasionally utakuwa, lakini sio kila siku. Gari la shirika umekuja kufuata, sio nataka nini, nataka, kiasi kwamba unashindwa kutofautisha kati ya mtendaji mkuu na mwenyekiti. Hili limekuwa ni chanzo cha mgogoro na migongano baina ya wenyeviti na watendaji wakuu, na wakati mwingine hata kuzorotesha uendeshaji wa shirika. Anafika tu, ofisi yangu iko wapi, gari langu liko wapi, mileage allowance na nini. Kwa hiyo vitu kama hivi serikali imeviona, na kuteuliwa kwenu kwa upya wenu tuliona tuwaite, tuwaeleze, na tutarajii kuviona kutoka kwenu. Na kwa kupitia kwenu na zile taasisi zingine ambazo wenyeviti wao wamepatikana, kuanzia leo tunatarajia kama wengine walikuwa hawajui, ni vizuri warekebishe. Mbili, wenyeviti na wajumbe wa bodi wajizuie kadri watakavyoweza kuwa na mgongano wa kimaslahi katika kutekeleza majukumu yao ya usimamizi wa taasisi na mashirika. Tatu, taasisi mnazoenda kuzisimamia ziwe na mikakati madhubuti ya kukusanya mapato ili kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Sambamba na hilo, kuhakikisha kuwa matumizi yanayofanyika yanafanyika kwa malengo yaliyokusudiwa na kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo mbalimbali. Nne, taasisi zinajiwekea mikakati ya kupunguza gharama za uendeshaji zinazotokana na matumizi yasiyokuwa ya lazima, hususan kumekuwa wakati mwingine kuna safari zingine ambazo zinaandaliwa na viongozi, mara nyingi management, kwa please board kama wenye viti, lakini ukiangalia nature yake haina tija kwa taasisi. Kwa hiyo ni lazima tukaziangalie nature ya safari ambazo zinazokwenda na matokeo ya hiyo safari itakuwa ni nini katika usimamizi, badala ya kuwaacha wanaanzishia safari ambazo kimsingi ni kutaka kukuwezesha wakupumbaze usifanye maamuzi yako sawa sawa. Kwa hiyo ni vizuri kupima safari mnazokwenda wanazozianzisha kama zina tija, na vivyo hivyo nyinyi mnatakiwa muhakikishe management inavyofanya safari zake, inavyopanga safari zake, kuziangalia kama zina tija, kwa sababu mwishoni kabisa zinaenda kupunguza faida kwa yale mashirika ambayo yanatengeneza ya kibiashara, kwa yale mashirika mengine inaongeza gharama na wakati mwingine kula mtaji wa shirika. Kwa hiyo ni lazima tuziangalie vizuri sana. Ni mfano tu, lakini muangalie na maeneo mengine ambayo yanaweza kuwa yanapoteza fedha nyingi kwa kupitia matumizi ambayo sio kuwa na tija. Aidha, taasisi na mashirika yajizuie katika kuwekeza kwenye miradi ambayo isiyohusiana na malengo ya moja kwa moja ama ya msingi ya shirika na ni core projects. Kumekuwa na utaratibu hivi karibuni, unakuta kuna shirika ambalo kimsingi ni la kibiashara na wewe unataka kujenga jengo, tuna TDA, tuna National Housing, Na watendaji wakuu wanazungumza, kwa nini usiende kwa National Housing kutafuta nafasi badala ya kujenga? Sasa vitu kama hivyo na miradi ya namna hiyo, kama ni lazima kabisa, bodi ikajiridhisha kwamba ni lazima ifanyike, sababu kutaongeza labda mapato, tutahitaji mpate ridhaa ya msajili wa hazina. Kwa hiyo uwekezaji wowote kwenye non-core projects mnabidi muupime kama ni wa lazima, na pale mtakapojiridhisha ni wa lazima, basi mnaomba mlete mpate ridhaa kwa msajili wa hazina, kwa sababu hii itasaidia sana kuokoa fedha ambazo zinazopelekwa katika hiyo miradi, na itaisaidia taasisi kuchangia kwa kiasi kikubwa kwenye mfuko mkuu wa hazina na kuiwezesha serikali kuwekeza kwenye ile miradi ya kimkakati. Kwa hiyo nyinyi mtatusaidia katika hili. Tano, kuhakikisha kuwa maamuzi yote ya bodi yanalenga kuleta manufaa katika maendeleo ya taasisi na taifa kwa ujumla. Sita, matumizi ya fedha za serikali hasa katika malipo ya posho, marupurupu, maslahi mbalimbali ya bodi, viongozi wa taasisi na watumishi yanazingatia sheria, kanuni na miongozo ya serikali. Aidha, malipo ya posho ya nyumba, posho za simu na umeme yanapaswa kufanyika kwa watumishi wenye stahili hizo, tofauti na utaratibu uliojengeka hivi sasa ambapo watumishi wote wamekuwa wanalipwa posho hizo. Narudia, kwa taasisi za umma zina wajibu wa kuhakikisha kwamba wanalipa posho ama marupurupu ambayo yamepitishwa kwa mujibu wa sheria, na kabla ya ile incentive package haijapitishwa, mkishapitisha board lazima ipigiwe sanction na msajili wa hazina na katibu mkuu utumishi. Kwa hiyo kama ukienda ukakuta kuna marupurupu ama miongozo ambayo haijapitishwa na msajili wa hazina, kwa nyinyi wenyeviti wapya na watendaji wapya, tunawaagiza mlete kwetu mara moja ili tuichambue na kuhakikisha kwamba marupurupu ambayo mmejiwekea na posho mlizoziwekea hazikinzani na waraka wa katibu mkuu utumishi, katibu mkuu fedha na miongozo mbalimbali ambayo msajili wa hazina. 8, kuhakikisha kuwa nyaraka mbalimbali zinazotumiwa na taasisi hususan miongozo ya utumishi, kanuni za utumishi, kanuni za fedha, mfumo wa motisha zimepitishwa na mamlaka na kupata idhini kabla ya kuanza kutumika. Hivyo nyaraka zote zinazotumika sasa pasipo idhini ya msajili wa hazina na katibu mkuu utumishi ziwasilishwe ofisi ya msajili wa hazina kwa ajili ya idhini. Nafikiri nimelizungumza vizuri. 9, taasisi zote zinazopaswa kuchangia asilimia 15 ya mpato ghafi katika mfuko mkuu wa serikali zitekeleze wajibu wao kwa mujibu wa sheria. Zaidi ya kuwasilisha malipo hayo kila robo ya mwaka, bodi inatakiwa kuhakikisha kuwa mchango unaowasilishwa kwetu ama mfuko mkuu wa serikali upo sahihi, halisi na unaendana na kiwango cha mapato ghafi ya taasisi au shirika, tofauti na hali ilivyokuwa sasa inayomlazimu msajili wa hazina kufuatilia na hivyo kuongeza gharama za ufuatiliaji kwa serikali. Kuna taasisi ambazo zinachangia asilimia 15 kwa mujibu wa sheria ya msajili wa hazina.
Sasa kuna wengine unakuta mapato ghafi yake anayafahamu, lakini kwa sababu moja ama nyingine anaamua kupeleka pungufu, na serikali imelazimika sasa kuanza kutembelea kila taasisi kuangalia kama wanachopeleka ni halali ama ni halisia. Sasa wakati sisi tunafanya hivyo, unakuta gharama za ufuatiliaji zinakuwa kubwa. Sasa tunaomba nyinyi wenye viti wa bodi na bodi muwe mnaomba hizi taarifa za mapato kwanza na malipo ambayo wameyafanya katika kutekeleza sheria hii, mjiridhishe kama wanacholeta kipo sawa, kwa sababu sisi inatuongezea gharama, lakini tunatarajia kwamba nyinyi kwa sababu ni wazalendo mtahakikisha kwamba hiyo ya 15% inafika kwa wakati kuwezesha serikali kugharamia mipango hii miradi ya kimkakati. Bodi zote zihakikishe zinaingia mikataba ya utendaji kazi na msajili wa hazina kwa mujibu wa kifungu namba 10(2). Taasisi zenye utendaji usioridhisha na zile zinazopata hasara kila mwaka, kuweni wabunifu na kuweka mikakati ya kuboresha utendaji wenu. Mnakumbuka Mheshimiwa Rais alivyokuwa anatoa gawio, alisema bodi na watendaji wakuu ambao taasisi zao hazijatoa gawio ama kuchangia chochote wajitathmini, ikiwezekana hata kuachia posho zenu kizalendo ili uweze kuchangia mfuko mkuu wa serikali. Nyinyi ambao mmeteuliwa leo, mlioteuliwa na watendaji wakuu, nendeni mkazifanye tathmini kwenye mashirika hayo na mtekeleze agizo hilo la Mheshimiwa Rais. Itapofika Disemba tutafanya tathmini na kuchukua hatua ipasavyo. 11, kuna kaguzi mbalimbali zinafanyika kwenye taasisi. CAG anafanya kaguzi na anatoa mapendekezo. PPRA wamekuwa wanafanya ukaguzi na kutoa mapendekezo yanayohusiana na eneo la manunuzi. Mkaguzi mkuu wa ndani amekuwa anafanya ukaguzi na kutoa mapendekezo, na ofisi ya msajili wa hazina huwa tunafanya management audits na kutoa mapendekezo mbalimbali. Tunawaomba ama tunawaagiza katika KPIs ambazo mtawapima watendaji wakuu na watendaji wao, utekelezaji wa mapendekezo ya kaguzi na maagizo ya kamati ya Bunge yawe katika sehemu ya vigezo. Tutafuatilia kuhakikisha kuwa malipo yanafanywa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za serikali. Katika kutekeleza hili, taasisi zinapaswa kuzingatia yafuatayo: kutofanya malipo kwa kutumia nyaraka ambazo hazijaidhinishwa na ofisi ya msajili wa hazina, kutolipa watumishi kiinua mgongo ilhali watumishi hao wanachangiwa katika mfuko wa hifadhi ya jamii, kwani kwa utaratibu huu unakiuka sheria za pension. Kwa taasisi ambazo zina utaratibu huu, mnatakiwa kusitisha mara moja. Nitarudia na nitafafanua. Kuna taasisi ambazo sheria tunachangia 20% mwajiri na mfanyakazi kwa pamoja, lakini wengine wamejitengenezea incentive package. Either anamchangia ile voluntary scheme, mwajiri anamchangia tena on top of kila anachochangia mwajiri. Hii ni motisha ambayo inakiuka sheria. Aidha, kuna wengine wamejiwekea gratuity scheme, anamchangia ule kwenye ile pension ya kawaida, lakini wana gratuity ambayo wanalipana kila baada ya miaka, kila baada ya mkataba unapoisha. Sasa mwongozo ulishatolewa Kuanzia 2010. Kwa wale wafanyakazi ama watendaji wanaolipwa, wanaofanya kazi kwa mkataba atapata gratuity, contract gratuity, na utaweza kumchangia kwenye mfuko wa pension wa kudumu. Na kwa wale ambao wanachangiwa kwenye mfuko wa wafanyakazi ambao wako permanent and pensionable, permanent basis, watachangiwa ile asilimia yao huko. Kwa hiyo hatapata ile gratuity. Sasa kuna taasisi ambazo zina hivyo, wanatoa hizo benefits zote mbili. Analipa contract gratuity, wakishamaliza wanapeana, lakini pia akistaafu kwenye anachangiwa. Sasa waraka huo nafikiri baada ya tukishamaliza hapa, nikishamaliza mimi kuzungumza, kuna nyaraka mbalimbali nadhani inawezekana aidha wenye viti ama bodi hawazifahamu. Kwa hiyo mashirika na watendaji wanatumia.